Rais Samia, wewe ni mama, wewe ni mama na inastahili uwe na huruma kama mama, lakini mimi nakunyang'anya hadhi hiyo kama kijana mwenye maumivu, na kunyang'anya hadhi ya kuitwa mama. Mama gani unayowatesa wananchi 100,000 ambao wamekaa kwa sasa pasipo matibabu aina yoyote, pasipo usafiri wa aina yoyote, pasipo huduma aina yoyote? Wake zetu wanakufa hospitali wanapojifungua kwa sababu umeshahamisha huduma zote. Je, bado unastahili kuwa mama kweli? Bado unastahili hadhi ya kuitwa mama? Nasema mimi na kunyang'anya hadhi ya kuitwa mama. Hauna utu, hauna utu kama wamama zetu. Hawa ni wamama wanaoteseka hapa. Leo haujui tunakula nini. Leo ni siku ya tano, bado serikali inajifanya kiziwi kwamba haisikilizi au hamna watu wanaokaa porini au hamna watu wanaolalamika. Mnatuchukulia kama wanyama ambao tunawafuga hapa, kisa Waarabu, serikali ya Tanzania. Na pia nasikia, nataka nitoe ujumbe kwa shehe mmoja, sijui anajiita Dr. nani, ambaye anasema kwamba sisi sio wana Ngorongoro, eti sisi ni wa Kenya. Nataka nikwambie Selemani, nataka nikwambie Selemani, acha mara moja mambo ya upotoshaji. Na je, kama sisi ni Wakenya, jeshi la Tanzania liko wapi mpaka wahamiaji wameingia kiharamu katika taifa lenu? Mko wapi katika mipaka yenu? Mnaonyesha hata udhaifu wa taifa, mnaonyesha udhaifu wa wanajeshi au jeshi la polisi kwamba lipo imara katika mipaka yetu. Mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi mpaka wananchi hawa takriban 200,000 wakapita kuja nchi?
Video kama ulivyoweza kuiona ni video ambayo imeweza kusambazwa na dada yetu Mange Kimambi mara baada ya kuamini kwamba wakati ambao amekuwa akiutaka na maandamano ya tarehe 29, basi amekuwa akiweka public kabisa video kama hizo ili mradi kuwaonyesha Watanzania na waweze kuona nini kinaendelea katika nchi yetu ya Tanzania na kuweka wazi misimamo na mikakati ambayo inabidi ifanywe ili mradi pia kile alichokikusudia cha tarehe 29 ya mwezi wa 10 kiweze kufanyika. Mange Kimambi sasa hivi yupo kwenye kampeni ya kuwachochea Watanzania wengi na kuwaomba waweze kufanya maandamano kwa sababu ya hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, na amekuwa akiposti video kama hizi ambazo tunakuletea na kukuwekea katika platform zetu kuweza kuwaonyesha Watanzania kwamba yanayoendelea basi wanastahili kuweza kufanya maandamano, na hayo ndo amekuwa yakifanywa na dada yetu Mange Kimambi, japokuwa kiuhalisia amekuwa akichochea watu wafanye maandamano alafu yeye yuko Marekani, yuko mbali. Ni kwa nini asije Tanzania kufanya maandamano na yeye?